Na nyimbo na densi zilisheheni katika kaunti ya Tharaka Nithi baada ya tangazo kwamba Profesa Kithure Kindiki ameteuliwa kuwa naibu wa rais.
Wakazi wa kaunti hiyo walimpongeza Kindiki wakisema wadhifa aliostahili kuchukua hatimaye umewadia.
Haya yanajiri huku Wakenya katika maeneo mbalimbali ya nchi wakisema uteuzi huo uliharakishwa mno.
I think he deserves a position. I think that's a good choice by the president. It's a good respect for academia. I guess I should also be hopeful one of these days. As a professor, I'll get there.
Lakini nilisikia Waswahili walisema mchimba kisima huingia mwenyewe, muweka mitego, kumbe mtego inashika yeye. Sijui kama mliona usiku kama mtego imeshika watu wengine, na wachimba kisima pia wakafanya nini? Wakaingia.
We are hoping that he will assist the president as the principal assistant to deliver for the people of Kenya.
Kumeonekana kitu ajabu sana katika dunia hii. Ati kweli Tharaka saa hii watu wa Mkodhima tuko na vice president.
Kama jamii ya Watharaka na wanarika wenye tuko hapa wengi sana, tunamuomba atusaidie, atuinue juu wale wengi wako chini kabisa.
Huyo ni kijana ambaye anaogopa Mungu, ni kijana ambaye ana ukabila kwa mafikira zake, ni kijana ambaye ataunganisha watu ya Kenya hii, na ni kijana atafanya kazi kwa njia inayofaa.
Na leo tumefurahi sana kwa sababu umerudisha hiyo kiti katika Mount Kenya na hasa Mount Kenya East, na ukapatia mtoto wetu ule tulikuwa tumekuomba umpatie, kwa sababu yeye ni mtendakazi. Yeye mkishikana na yeye, ile chemistry ya kufanya kazi ambayo ilikuwa imekosekana wakati ule itaweza kupatikana.
Kama rais ameamua kuchagua Kindiki, kwanza wafanye kazi na amani na watuletee sasa development nzuri.
Kithure Kindiki ni msomi mpole na mtu ambaye anajua ni nini anafanya katika uongozi. Hatujawahi kumsikia wakibishana na mtu yeyote, na tunajua ni mtu ambaye atakuwa na heshima kwa kiongozi mwenye amempatia hiyo kazi.
Ikiwa mtu yule alichaguliwa na kura ya raia ametolewa na madharau kali, naye huyu naye wa kuwekwa hapo, unajua akikosa kidogo atatimuliwa kwanza asubuhi.
Kama alibichwa saa 5 ya usiku na Kindiki asubuhi ametangazwa, si hata angechukua time.
Hiyo process unaona imekimbizwa.
Imekimbizwa na haikuwa ya haki. Hata hawakufuata maoni ya mwananchi.
Hiyo kama wakazi wa kaunti ya Baringo tumekataa, na sisi tunaona kuna faida kubwa inaenda kwa viongozi tu, lakini sisi raia kuna kwa kiwango fulani tunaumia, hata uchumi ni mbaya sana. Sisi hatuwezi kubaliana na hiyo mambo.
Saa hii isikuwe ni siasa tena ya kugawanya wananchi. Kama umesha amua ni Kindiki, mfanyeni kazi na mfanyie wananchi wote.
Yeye sio nini kingpin ya Mount Kenya, sasa yeye ni VP wa Kenya. Sasa anatakikana aongee kuhusu kitu Kenya mzima.
Naomba tu serikali watuchapie kazi, waache kutuweka na hizi mashida. Si kazi ndio tunataka, tunataka yeye Kindiki venye amechaguliwa tuchapie kazi, yeye na pamoja na president watupigie kazi moja safi.